Ngapi? Nini ingine mmefanya na baba yako?
Mama, hakuna kitu nimeuza mimi.
Ah ah, nini ingine mmefanya na baba yako?
Mimi hakuna kitu nimeuza mama.
What else have you done with him?
Mimi mama, hakuna kitu nimeuza.
What else have you done with him? Eh?
Kama baba kuna kitu ameuza mimi sijui.
Mliuza pamoja na alisema mmeuza pamoja na yeye, umeniuzia mali zangu. Hizi mali yake.
Mama, unajua niko na masindano huko kwa mikono mama.
Wewe ziko wapi? Kwanza hapo ndio nafanya dunge dunge ama nikume paka na meno. Yaani mnakaa chini na baba yako, mna decide mnimalize. Mmedecide kunimaliza at my age.
Mama, tumeuza nini? Tumeuza nini mama?
Mmeuza shamba, magari ndio hizo mmechukua loans na magari, si ndio?
Hmm?
Alafu amulipi hata hizo msavi hizo maloni zenyu, si ndio?
Hiyo ni mambo ya baba, mimi sijui.
Unajua nyumbani hatuna shamba sasa.
Mimi sijui mimi. Mimi hakuna kitu nimeuza. Mimi hakuna kitu najua.
Unajua nyumba inakushoniwa nini ushago?
Mimi hakuna kitu najua. Mimi hakuna kitu najua mama.
Unajifanya hujui kwa nini? Unajifanya hujui kwa nini? Kwa unajifanya hujui?
Mom,
Ah, ah, anajifanya hujui kwa nini?
labda umwelezee umexplain.
Ah ah.
Nini nimeuza? Tumeuza wapi? Tumeuza wapi na nani?
Baba yake unaona nyumbani.
Hmm? Kama kuna kitu nimeuza mimi, basi ni yeye anajua.
Ah ah.
Mimi hakuna kitu najua.
Baba yake amesema vizuri sana.
Kama kuna kitu nimeuza hapa, anza kuniletea kisirani.
Na sasa hiyo shameless inaniambia ati kama Albanus wako comfortable, why not you? Mko comfortable kuuza, ujue mali Gift na Irene watasaidika.
Na si hiyo ni kitu mlikuwa mna kama mlikuwa mnatatanisha kwa nyumba, sasa utaanza kuleta kisirani na huku sasa unanichapia mbele ya watu.
Eh? Ati do you know hiyo property loan ikichukuliwa, si kuna kwanga na guarantor?
Yeah.
Saini yake ndio iko hapo.
Nini imeuza? Amekwambia nini imeuza?
Saini yake ndio iko hapo.
Nini imeuza? Mimi hakuna kitu najua imeuza.
Unajua huyu mimi nasikia kama naweza nyonga.
Ah, ah, mama, hapana, hapana mama.
Hiyo loan yako, hiyo saini ya nani?
Ah, ah, tafadhali, tafadhali mama.
Ilifekiwa? Hiyo nini ilifekiwa?
Mama.
Signature yako ilifekiwa kwa hizo documents. Signature yako ilifekiwa? Baba yako anajua kufake, anajua kufake. I'm asking you. Baba yako anajua kufake. Do you know imesainiwa hapo na ni signature yake?
Mimi hakuna kitu najua.
Eh, baba yake na yake.
Mimi hakuna kitu najua.
Albanus, Albanus.
Ah ah, ni yake, wacha anajifanya nini?
Mimi hakuna kitu najua mimi.
Ah ah, baba yake anaweza forge signature.
Mimi hata nashinda ni nini hii inaitiwa hapa.
Unaweza forgiwa, signature inaweza forgiwa. Alafu unajifanya hujui nini? Unajifanya hujui nini? Eh? Unajifanya hujui nini?
Albanus.
Bado sijapona.
Eh?
Umesikia vitu zingine?
Usipone. Ni nini wewe? Ati huku sasa sitaipumua. Sitaipumua. Niko supposed kwa sasa na relax sahi.
Na mama siwache nikupe roho safi.
Na enjoy wajukuu wangu. Eh?
Hmm? Unaniongezea niko na masindano bado unaendelea kunichapa kwa masindano.
Naweza utakuwa wa kwanza. Utakuwa wa kwanza.
Ni nini nimesemekana tumeuza?
Ah ah. Hebu nikule nikianguka na pressure sahi.
Nimesemekana tumeuza nini? Tumeuza nini?
Eh?
Wewe amekwambia tumeuza nini? Na nani wapi?
Yeye na baba yake walienda wakachukua title ya ushago ya nyumba na land, wakaenda wakachukua loan nayo.
Siku gani? Hii ni kitu mama amejiandikia. Si ulete documents.
Milioni ngapi? 10. Hebu niambie, alafu hata handkerchief mtu hajanunua.
Documents ziko wapi zimetengenezwa?
Hizo pesa mnapelekanga wapi?
Tuliuzia nani?
Wewe tutasema kuna kamata, baba yako ako na nani? Eh?
Mimi sijui.
Eh?
Si mko na wewe?
Eh?
Si mko na wewe?
Unajua kwa nini babake alikuwa akikataa, alikuwa akisikia mambo ya huyu? Sababu pia yako na mwingine huko.
Juu nilikuwa na right ya kuwa na bibi wawili.
Ah, eh, ndio sababu babake alikuwa akikaa naye ana side na yeye. Ati mtu akitaka kwa bibi wawili, sijui babake kumbe ni ukweli ulikuwa mna share mna nini bado fake.
Sasa ni nini? Mama ni nini mbaya? Nimeuza nini? Nimeuza wapi? Na nimeuzia nani?
Hiyo signature ni ya nani?
Nimeuzia nani?
Signature imefojiwa.
Hmm?
Hiyo signature iko hapo imefojiwa yako. Was it forged?
Wewe unajua signature yangu?
Was it forged?
Unaijua?
Unajua inabeba mtu.
Hebu leta nini?
Ah ah.
Leta karatasi nikuwekee saini yangu hapa.
Hebu nikuulize director, signature inaweza fojiwa? Eh? Kwa nini anakataa?
Inaweza forgiwa.
Na nani?
You can forget.
Ah ah, bank unaweza forge kitu kwa bank. Kusema tu kweli hata kama ulifika class 2. Hata ulifika class 2, unaweza forge kitu kwa bank.
Utashikwa.
Alafu eh?
Tuliuza tukapeleka wapi? Na
Okay,
Eh?
tuliuza lini?
okay.
Tuliuza tukapeleka wapi?
Ah ah.
Na tulikuwa tunataka nini?
Wacha ni muexplain mama, kaa tu chini basi ni explain ile tafadhali.
Eh? Ah. Hey.
We, Albanus.
Hapa naendelea na kuumia sasa ndio na
Ah,
Ah, takugonga hata zaidi.
Albanus, sikiza kitu mama imemkasirisha. Ametoka hapa, hizo makesi zetu, hizi kesi zenu zenye zilikuwa zinaendelea huko Nairobi, yeye pia alikuwa na kesi yake na mzai, lakini hakuwa iwaambia. Unaona? Mama, siku explain tu pole pole, lakini
ati kafanyika nini?
Sikia, sikiza vizuri nikwambie, sikiza.
Acha kuambie.
Unakumbuka sasa nilikuja nikasema nataka break nikutoa hospitali?
Mm.
Eh?
Mm.
Nikasema nataka break.
Mm.
Nikaambia mama Gift nataka nini?
Na mimi nilikuwa waziri, niliingilia wapi sasa?
Unyamaza nimalize, usinikule kichwa.
Mm. Mm.
Nikasema nataka break. Si ndio? Nataka break ni simu nilipigiwa na bank. Sababu ya loan mlichukua. Umesikia?
Tukachukua na nani?
Na baba yako mkachukua loan. Eh? Na hiyo loan ndio shamba mkachukua na title ya wapi? Ya nyumbani hiyo land. Na ujue land inafika wapi? Ni eka ngapi? Mkachukua loan nayo. Na mservice hiyo loan. Your bank.
Tulichukua loan. Na mambo ya kuuza tuliuza lini? Lini tuliuza?
Wacha hiyo inakushoniwa.
Siongea mambo ya banki inakuja kuchukua, inakuja kuchota, zinakuja sio?
Yes. Alafu Alafu ya Mombasa ikafanya nini?
Tuliuza lini?
Mkauza.
Tukauza.
Sasa mnajua huko sipendi kabisa. Mkajua huyo hakuna siku nitafanya nini because ya Mombasa mimi sikuona faida yake hata sifuatiliangi.
Wewe mama ulisoma documents vizuri wewe. Ulisoma documents ama ni vitu zako unajitengenezea?
Yes, wewe ndio umesign. Wewe ndio umesign.
Hmm?
Wewe ndio umesign.
Saini yangu unaijua?
Eh, vizuri sana. Vizuri sana. Na usinikule kichwa. Hiyo hata kama mtu amefika class 2, uta bank huwezi forge.
Hiyo
Sign vizuri ni baba na mtoto.
mi hizo ni vitu mpya.
ID inatolewa mpaka ID photocopy ya baba na mtoto.
Hmm.
Kwenda kwa hiyo bank kwenda kuangalia. Do you know I almost closed it. Alafu hiki nitatoka hapa hata mtu hawezi kutajia.
Tukauza nini?
Na ujue vile nimeng'ang'ana naye, haezi nitajia ati oh baba unafanya, baba anafanya, baba anafanya. Ndio sababu alikupatia moto kapata kama cha. Si ndio? Mkona tukiwa very stupid.
Hiyo ilikuwa uamuzi yangu hiyo.
Eh. Na alafu baba yako pia mkashikana, birds of feather, birds of feather, mfanye tabia chafu pamoja.
Kila mtu ako na uamuzi yake. Ukishakuwa mkubwa, hapana.
Eh?
Mambo yangu na Kamacha sasa.
Unajua ile kitu inanikasirisha huyu anakana kitu iko. You know? Hmm? Bali ukubali useme yetu tulifanya.
Tuliuza lini mimi?
Eh?
Tuliuza lini? Uko na documents?
Sikia hiyo ya ushago mlichukua loan.
Nikuambia ama umejionea?
Mlichukua loan against hiyo land.
Eh. Umeenda ukapata ukafukuzwa kwa boma ama ukapata boma haiko ama ilifungwa na nani?
Eh, yes, imefungwa. Bank mkurudisha pesa yake. Sasa imekuwa auction.
Kwa nini hakuna signature yako wewe?
Eh?
Kwa nini hakuna signature yako?
Sasa hii yote ni wakora, mko wajinga sana, mko wakora.
Tuko wakora aje?
Hamfikiri kesho.
Kwa nini saini yako haiko wewe kwa hapo kwa nini?
Sababu because mliko knife na baba yako.
Kama tuliuza, kwa nini yako haiko? Wewe ulikuwa wapi tukisaini?
Ulikaa chini kwa knife na baba yako. Unaweza imagine mtu akana baba yake, tuuze. Oh, ukaingizwa box, oh tuuze, mkachukua hiyo milioni, mamilioni, si ndio? Mkichukua mamilioni.
Hiyo ni kitu, hiyo ni kitu, hiyo ni kitu mmechora.
Kitu gani? Signature ni ya nini? Hebu nikuulize, mambo ulikuwa umefungwa macho ukaambiwa sign, sign paper, hukujua nini
Eh? Inaonekana kuna mnataka kuuza.
ndio nakuulizaje? Hakuna sign iko hapo? Hiyo sign ilikuwa hapo, ulifungwa macho.
Ama mlienda kuuza mkapata iko na kesi.
Hebu ulifungwa macho ukaambiwa sign, ukasign tu, hukujua nini una sign against. You didn't know una sign against nini?
Hakuna kitu kama mimi sijui.
Au kusoma ukaona nini?
Mimi hakuna kitu nimeuza. Mimi sijui mimi.
Eh.
Mimi hakuna kitu nimeuza.
Unajua ile kitu nakasirisha? Unajua kwa banks pia si kuna CCTV kuna nini? Eh? Alafu ni kitu ushafuatilia kitu you feel so stupid.
Ati nikasaini.
Unaenda kwa bank umejijaza unajua no my husband cannot do this.
Tukauza. Tuliuza nini?
Alafu unaenda hapo unapata yenyewe. Ushakaa stupid.
Tukauza. Nakuuliza tukauza hiyo boma yote ama tukafanya tukauza hiyo boma yote.
Amuku ya nyumbani hamukuuza, mlichukua loan mkashindwa kulipa, ndio sababu imeauctioniwa.
Lini?
Tumeelewana?
Walikuja lini?
Eh?
Walikuja lini hapo?
Walikuja siku nilitoka kwako nikienda nyumbani.
Ukapata wamefunga boma ama?
Bank itakangi nonsense. Alafu huyu unaona tu vizuri, natoka naenda nyumbani na mtu akwambii. Alafu then you look so stupid ati unaenda kwa bank ku find out is this a mistake, you know. You don't want to be, you don't want to believe.
Baba alikuambia. Na hiyo loan ilikuwa ya nani? Baba alikwambia ilikuwa ya nani?
Nyinyi ndio mnajua kule mlipeleka. No wonder paka umeona hizo nini sitting room ya huyo msichana wake?
Ilikuwa ya nani?
Eh? Umeona sitting room? Akuna recliner. Na recliner ukienda chini kabisa ni 100. Hizo viti the cheapest unapata recliner seats ni 100,000. Niambie 100,000 na bank tuko tumefunga nilitoka wapi? Si hizo pesa zetu. Si ndio loan?
Lakini pesa wanakuanga na hustle na Mama Gift.
Mam, unajuaje?
Ah, anasema kwa huyo girlfriend yake huyo msichana anaitwa daddy.
Ndio nasema
Eh.
Na imekuja
Mm.
wakati
kujifungua tu. Imekuja kujitoanisha.
Mm?
Ile account uliambia Mama Gift afunge, unajuaje kama sio yenye ilikuwa inalipia hiyo nini? Loan ilienda wapi?
Nyinyi ndio mnajua.
Nakuuliza loan ilikuwa ya kazi gani?
Nyinyi ndio unajua unasikia kama naweza gonga ni vile tu kwa nini ya pasta hapa. Unaona vile nakana? Na ni kitu iko. I just wish nitakuja hizo documents.
Yaani wakati nimeanza kuregain unaniletea kisirani nyingine.
I just wish ningekuja hizo documents. Na ulize pastor, pastor saw them and they're legit.
Kama mtaki nikiwa mkubwa.
Signature, yes. I came with them because akaniambia hapana, this man cannot do this. Nikamwambia mm-mm. I even thought so. Sikufikiria ati mtu anaweza fanya, anaweza kuonea akili ndogo, uchukue loan against mali mnakaa, you know. Eh?
It's weird.
Huyu wako stupid.
Kila wakati vita.
Nikakuja nazo hapa nikamwambia pastor, angalia. Look for a lawyer, angalia kama ni kitu iko. Akaangalia, it is true. Signature yake.
Ndio hakuna kitu kama hiyo.
Signature yake.
Alete documents.
Ndio ziko. Mimi siongei kitu hakuna.
Nakuja nazo.
Unajua unaniofisha na maybe pia huko wakina Kate labda inaweza pia kuna maneno kama hiyo.
Kwa in fact hata ya hii ya Kate, I had called her to come. Pia lazima tufuatilie because wamekuwa tutaita nini? Snails mbili hazifikirii kesho. Unaweza chukua loan, land, chukua loan maybe ya ugonjwa, mtu anakufa.
Hiyo unaweza land.
Mam, na nikuulize,
Hiyo inaeleweka. Saving a life inaeleweka.
walichukua share ama walichukua boma yote?
Lakini boma yote, ujue hata una mahali pa kuenda wewe.
Boma yote.
Ujue hata watoto wako wana ushago sasa. Hawana ushago na ndio Christmas. Hawaja Christmas tuko tuende to celebrate birthday yangu huko. In 3 days time, Thursday. Sasa hatuna nyumbani. Hana hata wewe mwenyewe una ushago sasa.
Hii ni maneno gani? Hii ni maneno gani tena imeanza tena?
Hata wewe hauna ushago.
Hii ni maneno gani imeanza tena?
Hauna ushago kwa ukijua hivyo.
Wanasema wanataka pesa ngapi? Mimi hakuna kitu nilikula hapo.
Eh?
Mimi kama kuna loan mlichukua, kama kuna baba loan alichukua mimi sijui.
Sijui. Unajua kwa nini unasikia Hmm?
Wanasema wanataka ngapi? Wanasema wanataka ngapi?
Ndio ufanye nini ulipe?
Naweza lipa.
Eh?
Naweza lipa hata kama sina.
Peleka 10,000. Take 10 million there. Go take 10 million there.
Hiyo ni nyinyi.
Unaona?
Bana, saa ingine hata kama uko na hasira, juu unaongelesha mamako. Sawa, tafadhali.
10 million nitatoa wapi?
Lakini usimwambie hiyo ni nyinyi. That sounds rude.
Na akaunti zangu zilifungwa na huko. 10 million nitatoa wapi?
Ako rude, ako nini? In fact nasema Mama Nani alifanya vizuri sana kufunga hizo account because pia yangekuwa eh.
Hapo hapo.
Na sasa pia kuna venye pia unaweza tupigia ukora yake pia hao. Inaweza kuwa pia vitu zimeuzwa.
Ah,
Unajua hiyo trust, I think.
nikachukua loan. Mi hakuna mahali nilihusika kwa hiyo loan, ma'am.
Hebu nikuulize, sikia, hebu tu nisisimame.
Hakuna mahali hata kidogo nilihusika kwa mambo ya loan. Hmm? Mimi sijakwambia usimame.
Sasa nisimame nikugonge. Hebu nikuulize director. Can you just sign something without knowing ni nini iko hapo?
Ngoma.
Ni ngumu. Na signature yake iko hapo. Hmm?
Hey,
Signature yake iko hapo. Na hizo vitu tuko nazo.
ime appreciate mpaka 10 million. 10 million.
Sasa hawa na wanawake wao walijua kule pesa imeenda
Umeenda.
Hata baba unamwekelea.
because hata shati si, nimemwekelea ni mapepo zilikuja zikasaini, eh?
Hata baba unamwekelea. Unasema sasa imekuwa wanawake wetu.
Si ndio? Pesa inaweza kuwa imeenda wapi? Mwanaume atachukua loan against nini land akipeleka pesa wapi na si ugonjwa, eh?
Siongee mambo yangu peke yangu na wachana na mambo ya baba. Sasa baba anaingilia wapi?
Hmm? Eh?
Walipeleka na wanawake wao. Kwani wanawake ni wagani?
Si ndio? Eh? Hmm?
Kwani pesa inaweza kuwa ilienda wapi?
Okay, mama kitu inamuingia kichwa.
Mi at least yangu inaonekana.
Kitu inafanya mama aseme kitu kama hiyo ni juu labda yeye ameona babako amekuja na amekuwa ni kama anakusaidia. So kama anakusaidia na yeye pia amefanya makosa kama hii.
Na sasa alikuwa ningefanya nini kama angesaini na mimi?
Ana sail on that boat, he's sailing on that boat because hebu nikuulize, utachukua pesa ufanyie nini kama si familia ingine uko nayo?
Biashara.
Biashara gani? Ndio sawa, unaweza chukua biashara, si ndio?
Kama uchukue ujenge mahali pengine.
Wa pengine unajua wangechukua seme we did this tu, inaeleweka. Pesa iko wapi? Hata handkerchief, hata handkerchief, eh?
Sasa labda umpigie simu umuulize.
Kwa hivyo huyu hata hizo mambo yote alikuwa ndio what I'm asking you is, hebu tuelewane, hebu shut up, tuelewane kitu moja hata wewe.
Mimi mambo ya baba na pesa unitoe. Mimi unitoe kabisa mimi. Hapo siko.
Hebu nikuulize, hiyo ni ulisign kama hujui ni nini? Ni homework ulikuwa umepewa unafanya?
Mimi sikumbuki mahali nilisaini.
Ndio nakuuliza, ni homework ulikuwa ukifanya?
Hata kama nilikuwa nimewekewa madawa, sikumbuki mahali nilisaini kitu kama hiyo.
Na amesign vizuri sana. Alafu jua una mpaka photocopy za ID zinakuanga.
Na hiyo signature inakuanga na masaa, na inakuanga na siku, mwaka.
Unajua bank haina ukora. Iko kila kitu. Alafu bank inaweza danganyana kweli? Hmm? Hmm?
Inaweza danganya.
Bank una pale
Kwanza hiyo ni uongo kabisa. Hiyo ni uongo.
una vile zidi kukaa na ndio sababu nagonganga huyu.
Hiyo ni uongo kabisa.
Yaani huyu amebadilika tu. Ushaona mtu amebadilika, he's no longer the son you used to know.
Unajua kama ungekuwa ukiongea mambo yangu pesa nimepeleka wapi, ningekwambia nilifungua hii biashara, nilijenga hapa, nilifanya hii kabla hii maneno ianze nilinunua.
Ah ah, mulipeleka pesa wapi? Mulipeleka wapi? Si gari wamenunua? Eh? Si uko kuja ukasema tulienda Sir Henry's ukanunua shati ya 50,000, suit ya 50,000.
Na ile pesa imekwama huko ni ngapi? Hmm?
Eh?
Mi hata kama ningekuwa na loan ningeilipa.
Na hiyo pesa ukifuatilia hata ya Kate hakuna kitu.
Naweza ilipa instance.
Hmm? Na si ulipe, lipa nirudi kwangu.
Hiyo sio yangu, hiyo sijui mimi.
Eh?
Hii hakuna mahali nilihusika kwa hiyo loan mimi.
Na ndio nakuuliza ukisign hiyo document ni homework ulikuwa ukifanya ama ni nini ukifanya?
Hakuna mahali nilihusika. Mama nimekuambia iko na masaa.
Ndio nakuuliza ulisign kitu hujui ni nini?
Iko na hiyo dates. Na iko na mwaka. Mimi sikumbuki hata kidogo nilisaini.
Eh. Ndio nakuuliza ulisign kitu hujui ni nini?
Siku labda sikusoma terms and conditions.
Because kwa bank but ukasign tu kimalenge malenge tu.
Mimi sijui mimi. Mimi sijui.
Eh.
Najua baba namuamini lakini sikumbuki, sijui.
Eh. Akakwambia sign hapa na wewe ukasign. Mkachukuana mkaenda kwa bank, mlifikiri ni jikoni muko. Kuna difference ya bank na jikoni.
Mimi mama hata uniletee saa hii, uniambie mimi nakuamini, uniletee hata ni saini ya kifo niende nikauliwe.
Eh? Eh. Mm.
Siwezi shinda nikisoma drrrr, nitasaini tu. Kwa hivyo mimi sijui.
Si unaona ujinga?
Hakuna kitu kama hiyo sijui.
Unaona ujinga mali iko?
Mimi sijui mimi.
Alisign.
Alisign.
Nikasign loan.
Yes. Na baba yako, wewe na baba yako kule mlipeleka hiyo loan, sijui ni wapi.
Tukachukua.
Sijui ni wapi. Sababu hata sijui hata kama kijiko imenunuliwa hapa, handkerchief hakuna. Sasa hatuna ushago, tunakuwa watu wa Nairobi. Eh?
Nikasign.
Sasa tumekuwa ushaona the laughing stock of the family.
Nikasign loan. Hata kama wanga
The laughing stock, laughing stock. Alikuwa akifanya kucancel watu.
hata kama wanga naenda mahali kwingine na
Familia yake ndio ilikuwa perfect. Look at her now. Una bombshell. Ushaangushiwa bomb. Eh? Tutaona sasa atakuwa akicancel watu wapi? Tutaona sasa nyumba yake ilikuwa ni kama kanisa. Watu wakiona shida, ni kwa mama Albanus. Kitu kifanyika kwa mama Albanus ndio huyo sasa. Hmm? Sasa mimi nianze kutafuta.
na bado hata sijapona, ni kama kunichekelea.
Usipone, hata usipone. Unapona nini?
Siwache nikufe.
Hata usipone.
Siwache nikufe.
Mita ka? Eh? Na ndio babako sahi hata hataki kukuja. Hataki kukuja hapa. Hataki kukuja.
Najua ako shughuli.
Eh?
Acha kumwekelea vitu zingine.
Shughuli gani?
Ako shughuli.
Ya siku ngapi?
Ako shughuli.
This is not the first time nimekuja kwa hii ofisi.
Na wanga tunaongea na simu.
Na sikuwaambia because mlitaka hii mambo ishie wapi?
Ana sort issues outside the camera.
Hey.
Tunaongeanga na yeye.
Yes, nimemuita mara ngapi akuja hapa amekataa. Leo nimemuita mpaka pastor. Imagine pastor, he's a very busy man. Sisi mimi peke yangu niko na shida. Sasa kuna watu wengi wanataka kusaidia, si ndio?
Si labda ako busy mahali atatokelezea.
Alafu aseme you come from 10 to 11. That's your time. You're supposed to keep time because kuna mwingine ameambia 11 to 12. Kuna mwingine ameambia lakini akipigiwa simu hata achukui. Alafu ni madharau, inalia tu.
Sasa hiyo kukeep time huwezi lazimisha baba.
Inalia tu.
Huwezi mlazimisha.
Kama ni kukeep time angechukua sema yake pole nimeshikana, tunaweza reschedule. Si ndio? Lakini hakuna hata achukui simu, hata sasa hajapiga kucancel.
Mimi najua ameshikana, najua ameshikana.
Unamtetea bado saa hii. Bado unamtetea.
Atatokelezea tu. Atatokelezea tu.
Unamtetea mpaka saa hii.
Simtetei lakini najua atatokelezea.
Hebu niambie sasa mnakulia Christmas wapi?
Labda ako busy. Si tulikuja tukakaa na yeye wiki moja. Sasa
Hiyo wiki moja ndio mlifanya hiyo chokora yote, hiyo takataka yote mkapanga.
labda sana ana reclaim hiyo masaa.
Eh. Eh?
Naweza assume.
We?
Hauwezi mtoa kwa kazi.
Hii ni mambo ya land tunaongelea.
Hii mwezi inahitaji pesa. Unataka atoe pesa wapi?
Sikiza, hii ni shamba inaenda. Duna ikaauctioniwa.
Hakuna shamba inaenda.
Angekuwa mwerevu angeongea mapema, si ndio?
Hakuna shamba inaenda.
Ishaenda, si ati hakuna shamba inaenda. Sio mkalipe hiyo pesa.
Hakuna.
Hmm? Enda ukalipe hiyo pesa. Hata ulipe hata nusu.
Nitaongea.
Ende ulipe hata nusu basi turudi kwetu.
Nakwambia nitaongea na yeye.
Ati hatuna mahali. Unamaje hatuna kwetu sasa?
Nitaongea na baba.
Uongee ni naye nini? Atume peleka pesa.
Mwaka gani? Sasa tuko 2022.
Usinikere roho zaidi hapo.
Imeenda miaka ngapi ndio ikuje kuauctioniwa?
Hebu nifanyie, ende ufanye hiyo nini hata wewe. Kama ni kama naropokwa wewe.
Ama ati 10 million.
Uone kama najisema kitu najua, si ndio?
Kwani kuna zako tano mama?
Eh?
10 million. Imefika 10 million.
Mimi naweza chukua loan against land.
Eh?
Kwa gari naweza chukua loan.
Nikuulize, unaweza chukua 3 million within 2 years i appreciate iende 10 million. How? How and how?
Oh, hey, hey.
Eh.
You know you are talking. 3 million itafanya nini?
Hapa.
Tuongee, tuongee.
Na I'm giving you an example.
Ah, umeanza ku hapana, hiyo si example.
No, I'm giving nataka
Ah, hiyo imeteleza, imeteleza. Sikuwa supposed kujua what happened.
uniambie hiyo ni percentage interest gani hiyo inapeleka hiyo pesa hiyo.
What happened? What happened? What happened?
Hiyo ni interest gani hiyo?
Eh? Yaani mmekuwa ni kama mko na masnails kwa kichwa. Eh?
Mimi nakupatia example.
Hakuna cha example. Tuambie 3 million, mmefanya 3 million.
Mimi hakuna 3 million najua.
Umetaja 3, umefanya 3 million. Imetoka tu out of the blue 3 million.
I'm giving you an example.
Of what? Of what? Of what?
Nakuuliza hiyo ni interest, hiyo inacalculatiwa na percentage gani?
Of what? Mm. Eh.
Ni 150 ama ni interest?
Eh.
Hiyo ni over tax, hata ni kama hata sijui tuiite aje.
Oh, kwa hiyo mlichukua 3 million.
No.
Mlichukua ngapi?
Mimi hakuna kitu najua mambo ya loan.
Ndio nakuuliza, hiyo signature mlipiga mkichukua hiyo loan, mlifanya nayo nini?
Mimi sikumbuki zingine cha ilikuwa ya nini na siangalia. Hata wewe na nimekuambia tena, hata wewe uniletee makaratasi hata kama ni ya kwenda kuniwa naweza sign.
Let me ask you, wewe uko supposed ndio unatu advice, si ndio?
Niseme.
Unatuambia ile ni loan ya nini, si ndio? Hiyo ndio kazi yenu. Sisi tushapitisha miaka saa hii. Naweza kuchukua loan na ni kitu silly, haisaidii. Wewe tuko supposed kuwa unatu advice. Unatuambia hii loan by the way hapa mnatupa mbao, si ndio? Lakini wewe blindly, nani ako supposed kusaidia mwingine huyu na baba yake? Si ni yeye? Yeye ndio amechanuka. Alafu sasa wewe ndio una sign blindly, hujui pali pesa iko.
Sasa nikuulize mama.
Ndio nakuuliza, naweza kuletea karatasi saa hii?
We, mimi nilikuwa signature, kwani kuna kitu yangu iko hapo?
Isipokuwa ile wai tu ile inheritance nimepewa na baba.
Kwa hivyo ni sawa tu akichukua loan.
Eh? Ile hii isipokuwa ile nini imenipea. Kwani kuna kitu yangu ilikuwa hapo?
Ndio, kwa hivyo ni sawa tu alichukua loan.
Eh? Kwani kuna kitu si?
So it's okay for him to alichukua hiyo loan. It was okay.
Hapana, mimi si okay. It's not okay.
Eh, na sasa ndio nakuuliza because bank imeshikilia hiyo nini shamba sahi. Utaanzia wapi?
Mimi hata mama unaniekelea. Kwani kuna kitu yangu iko hapo unaniekelea?
Hakuna kitu yako iko hapo, lakini
Mimi nisitafuta mali yangu kwingine. Hapo unaniekelea bure mimi.
na kwa nini ulisign? Ungekuja uniambie, "Hey mama ze, tuko kwa bank kuna 1 2 3. Hebu kuja tuone." Si ndio? Lakini wewe because unapenda baba yako na anakusaidia, anakukubalisha uoe bibi wa pili.
Kwa hivyo kwa hivyo juu nimeondoka kwa boma, juu okay, juu niko off most of the times.
Eh, ndio sababu kutaka huwezi kwenda against baba yako.
Sikujangi ushago, yaani nikifanya kitu lazima niangukiwe.
Mm. Ah, ah, ndio nauliza because your father amesaid na wewe mpaka anakupatia ruhusa ya kuoa bibi wa pili, ndio sababu ulisaid na yeye. Because kwa bank ungenishtua uniambie, ungeniambia ndio sababu babako amekusaidia.
Hiyo ilikuwa kuoa bibi ya pili, kuoa bibi ya pili ilikuwa uamuzi yangu.
Ah, eh,
Kwa hivyo mambo ya bibi ya hii achana nayo.
ndio nakuuliza sababu baba yako alisaid na wewe, ndio sababu mlienda mkachukua hiyo loan na ukaona it's not important mimi nijue, si ndio?
Hata nikiongezea mwingine
Iko important mimi nijue?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, ah, si ndio?
Loan.
Eh, ninakuuliza ulisaini ulikuwa umelala?
Hapana. Hapana.
Mm. Kwa nini unazidi kukataa kitu iko? Kwa nini unakataa kitu iko?
10 million.
Eh, mlipeleka wapi?
Hey!
Mlipeleka wapi?
Labda kuna wezi wanakuja kwa nyumba.
Ndio na
Mko na wezi hapo.
walikuja kufanya nini? Kwani 10 milioni utakuja nayo kwa bank?
Na mimi naweza omba niende niwaone hao walikuzuia kuingia kwa boma yako.
Si
Signatory yangu inatoka wapi? Mimi sina share. Sijaigawiwa nikaambiwa hapa ndio kwako. Mimi sign yangu sasa ina mama unaniekelea vitu zingine na wewe.
nigonge huyu sasa kwa ng'ombe ingine.
Hapana, si mgonjwa.
Ah ah, kwani anakataa kitu iko? I wish ningekunywa hizo vitu sahi. I just wish ningekunywa hizo vitu sahi hizi.
Okay, according to Albanus, according to vile mama anasema, are you sure kama babako atakuwa hapo mbele utasema you know nothing about that?
I know nothing.
Unajua uzuri wa baba yake, ukimhandahanda atakubali.
Not unless or otherwise.
Mm.
Yeye mbele ya watu atakubali. Na sasa akubali, tutasikia na alisema vizuri sana. Albanus anajua. Hiyo nakumbuka alisema vizuri sana.
Mimi kama kuna mahali aliuza mali yake, mimi sijui.
Hakuuza, ni loan mlichukua. Ni nini uelewi hapo? Nini uelewi hapo?
Okay, kama alisaini na mali yake, well and good, I will not tell.
Na kwa nini ulisign? Kwa nini ulisign?
Mimi sikuwa. Kama ningekuwa mama ningekuita mimi.
Kwa hivyo aliforge. Aliforge your signature. I'm asking you, aliforge.
Yeye aliforge. Enda uangalie aliforge.
We, we, we.
Mama.
Mm. Mm.
Mm?
Mm?
Loan.
Alafu unaweza imagine father and son.
Ikaenda mpaka 10 million.
Eh, eh, father and son.
Na mimi naomba hata 2.5 tu nikwamue biashara yangu.
Father and son. Eh, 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 father and son.
Hmm?
Sasa mumechukua alafu sasa
Ama umekuja kunifungia nisije nikachukua ingine juu pande ile ingine mshafunga. Hmm? Umekuja ni maneno umejitengenezea, nikuje yani nisije nikachukua ingine.
unajua ni wa kunyonga.
Ama